Want to have our money secured because we're spending hundreds of billions of dollars. And they may make a deal, they may not make a deal, they may be Russian someday or they may not be Russian someday, but we're going to have all this money in there. And I say, I want it back. And I told them that I want the equivalent, like $500 billion worth of rare earth. And they've essentially agreed to do that. So at least we don't feel stupid.
Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunakusogezea na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Rais wa Marekani Donald Trump amesema anataka kupata makubaliano na Ukraine ili kuhakikisha Washington inarudishiwa pesa zake kwa kufanya biashara ya msaada wa madini adimu ya Ukraine bila kujali kama madini hayo yanaweza kuwa ya Urusi siku moja. Katika mahojiano na mwandishi wa habari wa Fox News, Trump alidai kwamba Marekani iko kwenye zaidi ya dola bilioni 300, pengine 350 katika aina mbalimbali za misaada kwa Ukraine, akiongeza kuwa itakuwa ujinga kwa Washington kuendelea kuisaidia Kiev bila kupokea chochote. "Nataka kupata pesa zetu kwa sababu tunatumia mamia ya mabilioni ya dola," kiongozi huyo wa Marekani alisema. Wana ardhi ya thamani sana katika suala la ardhi adimu, kwa suala la mafuta na gesi, kwa suala la vitu vingine pia. "Nataka kupata pesa zetu kwa sababu tunatumia mamilioni ya dola," kiongozi huyo wa Marekani alisema. Wana ardhi ya thamani sana katika suala la ardhi adimu, kwa suala la mafuta na gesi, kwa suala la vitu vingine pia. Niliwaambia kwamba ninataka ardhi sawa kama dola bilioni 500 za ardhi adimu, na kimsingi wamekubali kufanya hivyo, Trump alisema. Kwa hivyo angalau hatujisikii wajinga, vinginevyo sisi ni wajinga. Nikawaambia lazima tupate kitu kutoka kwenu, aliongeza rais huyo wa Marekani Donald Trump. Unajua, wanaweza kufanya makubaliano au wasifanye makubaliano, wanaweza kuwa Warusi siku moja au wasiwe Warusi siku moja, lakini tutakuwa na pesa hizi zote huko, na nasema nataka zirudishwe, aliongeza rais huyo wa Marekani Donald Trump. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha wiki iliyopita kwamba atakuwa tayari kufikia makubaliano juu ya amana za Kiev za madini ya lithium, titanium pamoja na metal nyingine nzito. Hata hivyo, rais huyo wa Ukraine alisisitiza kwamba waungaji mkono wa nchi za magharibi kwa Ukraine lazima kwanza wasaidie kusukuma majeshi ya Urusi kutoka katika maeneo yenye madini mengi kabla ya kuwekeza katika rasilimali adimu duniani. Kabla ya kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo mwaka wa 2022, nchi hiyo ilikuwa na akiba kubwa zaidi barani Ulaya ya madini ya titanium pamoja na lithium. Ingawa nyenzo hizi hazijaainishwa kama adimu za ulimwengu, ni muhimu kwa tasnia ya kijeshi, betri pamoja na vidhibiti. Orodha ya madini ya nadra duniani ambayo yanaweza kupatikana nchini Ukraine ni pamoja na beryl, manganese, gallium, uran, zirconium, graphite, apatite, fluorite pamoja na nickel. Kulingana na jarida la Forbes, karibu dola trilioni 7 za utajiri wote wa madini wa Ukraine ziko katika maeneo yake ya zamani ya Donbas, ya Donetsk pamoja na Luhansk ambayo yalitangaza uhuru kutoka kwa Ukraine mnamo mwaka wa 2014 kufuatia mapinduzi ya Maidan yaliyoungwa mkono na nchi za magharibi huko Kiev. Mengi ya maeneo haya yako chini ya udhibiti wa Urusi kwa sasa baada ya Donetsk na Luhansk kupiga kura ya kujiunga na Urusi mnamo mwaka wa 2022. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametaja ulinzi wa watu huko Donbas kwa sababu kuu ya kuanzisha operesheni ya kijeshi nchini Ukraine. Rasilimali katika maeneo haya ni sababu kuu ya uungaji mkono wa nchi wanachama wa NATO kwa Kiev, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema mnamo Oktoba mwaka 2024. Mazungumzo yao yanahusu eneo pamoja na rasilimali wanazohitaji Marekani, alisema waziri huyo. Wasiwasi wetu sio wilaya, lakini watu, aliongeza waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza alama ya neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.